Oh yeah, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwenye Live na Gee session nyingine ambayo huwa tunazungumza hapa na mtu kutoka sehemu yoyote duniani, na lengo ni kwa lile ambalo either analijua ama analipitia. Na kwa mara nyingine tena narudi kwenye nchi ambayo ina zaidi ya visiwa 17,000. Naizungumzia Indonesia. Ni nchi ambayo ukiitafakari kwa kuwaza jiografia yake unaweza usielewe ni nini ambacho kinaendelea kwenye hiyo nchi, lakini ni nchi ambayo ina visiwa vingi sana.
Hai,
Mambo
poa, nadhani unanipata vizuri.
sana, nakupata vizuri sana. Finally nimekuona Peace.
Yeah.
Hivi ni muda gani tumefahamiana?
Mimi nisijue wewe umenijua lini, lakini mimi nimeanza kufuatilia nadhani toka madini.com inaanza nadhani.
Wow, mwaka 2020 mwishoni.
Yep. Ndo nikaanza kumfuatilia G ni nani.
Yeah. Okay, ni nini kilikuvutia exactly? Kwa sababu nakumbuka ulinicheki tukachati kidogo na nilifurahi the fact kwamba ni mmoja wa watu ambao mnaweza mkasema kwamba mmekipenda kitu na mkafanya hizo harakati za kumtafuta mtu mpaka na kumpata.
Yep.
Nini ulipenda kwenye madini.com?
Kwa kweli vitu vingi ambavyo ukiwa unataka kujua vitu vipya, madini.com ndo sehemu sahihi niseme. Kwa hiyo ilikuwa ni nadhani nilikutana na kitu Indonesia.
Wow.
Sasa sijui nielezee zaidi au
Yeah, ielezee, naomba ielezee hivyo hivyo.
okay. Nilikutana na ishu mpya Indonesia ambao binafsi sikuwa naijua, na Watanzania wengi sidhani kama walikuwa wanaijua. Kwa hiyo nikatafuta ni njia gani ambayo naweza nikaiwasilisha. Nikaona madini.com na G atakuwa mtu sahihi. Nikakutafuta na ishu yenyewe ilikuwa ni kuhusu Fiji Island.
Okay.
Nikutana na mshikaji huku anatoka Fiji, akaanza kutupa story. Yeye hakuwa anajua kama kuna Watanzania hapa alipokuwa anatoa hiyo story. Kwa anatuelezea Fiji, masaa yao, nini. Sasa katika story tunasikia anaingiza kitu Tanganyika. Ikabidi tuanze sasa, yani unajua ile ni wao nini tena Tanganyika na Fiji.
Ndio Tanganyika ya Mwalimu.
Ya maana Tanganyika ya Mwalimu Nyerere. Ya, na mwanzo hatukujua kama ni hii Tanganyika ya Mwalimu au ni kitu kingine anazungumzia. Kwa hiyo ikabidi tumuulize zaidi, Tanganyika wewe unaoisemea ni ipi?
Kabla hujaendelea Peace, tunazungumzia Fiji ni kisiwa ambacho kiko ndani ni bahari ya Pacific.
Yep. Ambako iko tofauti kabisa.
Tupe jiografia ya mtu ambaye ndo anaisikia Fiji kwa mara ya kwanza, kisiwa hicho.
Jiografia yake ni watu ambao wako karibu na Australia na sina yep.
Wow.
Na kwa mujibu wake huyo mtu sasa anasema watu wake huwa hawapendi kuishi Fiji, wana depart, wanaenda nchi za Ulaya. Ukija kuangalia ipo karibu sana na Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni yani, ilituchanganya kisiwa ambacho kipo mbali kabisa na Afrika, mbali kabisa na Tanganyika, alafu anaingiza stori za Tanganyika. Kwa ndo nikakutafuta vile, ikabidi tu, sijui kama mshikaji ulimtafuta au unampangia ratiba yake, sijajua.
Yes. Kwa sababu nini alikuwa anakiongea? Nilitaka nipate story kwa upande wako kwanza. Nini ambacho alikuwa anakiongea kikakuvutia kuhusiana na Tanganyika na kisiwa ambacho kiko mbali bahari ya Pacific?
Yep. Kitu ambacho alikuwa anakiongea yeye ni kwamba wao wanaamini Wanafiji kwamba asili yao ni Tanganyika. Kwa hiyo
Wow.
kwa mujibu wake anasema wanawaheshimu sana Watanganyika kwa kuwa wanaheshimu ile asili, basi wametunga na wimbo specifically kwa ajili ya Tanganyika.
Na kitu ambacho kinashangaza zaidi, sisi Watanganyika sasa hatuna habari na hatujui
Hatuwajui Wanafiji.
hatuwajui Wanafiji, ila ukiingia YouTube ukasearch kabisa Tanganyika utakuja wimbo wa Fiji, msanii wa kule aliimba specifically kwa ajili ya Tanganyika. Na ikabidi sasa tuanze kumwelezea kwamba sasa hivi haitwi tena Tanganyika, sasa hivi ni Tanzania. Na ukiona hapa nimevaa hii nani, tukamuonesha kabisa hii hapa ndo ya,
Na mi nazo tatu za Afrika za Kenya, Uganda na Tanzania.
naona unapambana. Sisi tunayo moja wana Tanzania wote.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tumuoneshe hii ndo bendera ya Tanzania, na sasa hivi haitwi tena Tanganyika, inaitwa Tanzania, kuna muunganiko. Kwa hiyo inabidi tumpe history, na yeye akawa amazed kama sisi ambapo tulishangaa.
Kwa hiyo Peace, ili niweze kupata context ya jamaa na hiyo story ilivyokuja, ni kwamba ni mshikaji ambaye wananchi ambayo ni kama nchi ya ahadi, kwamba hajui hata inaitwaje, anajua tu ni Tanganyika. Ulielewa nini, background yake ni nini mpaka anaipenda Tanganyika?
Nilichokielewa ni kama ambavyo unakuta labda Wangoni wanasema labda Wangoni wametoka sehemu fulani, asili yao ni sehemu fulani. Au tukija labda kwa Black American, si ndio? Unakuta labda msanii fulani wanasema asili yake ni sehemu fulani. Kwa hiyo anakuwa anaheshimu ile sehemu aliyotoka, na wengine labda huenda furthermore labda kutembelea hiyo nchi, kupeleka misaada kwa watu wake. Kuona wao kule wanaivalue hivyo Tanganyika, na wao wanajua mpaka sasa hivi ni Tanganyika.
Okay. Mpaka sasa hivi kwa sababu tumeliongea siku nyingi hili jambo na huenda utakuwa umepata ABCD zake. Walitoka wapi hao watu? Ni walitoka huko Tanganyika zamani wakahamia huko, wanaongea lugha gani? Ni nini ambacho wamekifahamu ambacho angalau kina relate na sisi?
Sasa specifically hawajajua ni mkoa gani,
Okay.
na lugha hawaongei Kiswahili, wana lugha yao ambayo inaitwa Kifiji, na masaa ni tofauti kabisa. Ikiwa Tanzania ni saa 12, labda ni saa 4 usiku, wao inakuwa ni saa kitu kama 3 asubuhi.
True story.
Yep. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuja kuwaunganisha, yani kwamba tuanze kurelate ni vitu gani, labda tu rangi, na ni magiant sana.
Wow. Ah, okay. So Peace, kwa jinsi ambavyo umeona, najua una exposure fulani, unaweza ukaelewa mambo kwamba umetoka Tanzania, umesikia stories kama hizo za dunia, kuna watu wako huko labda walitokaga huku, we mwenyewe uko Indonesia. Imebadilisha mtazamo wako jinsi unavyoitazama dunia na maana ya home,
Maana ya nini?
ya home, nyumbani.
Sure. Unajua kwa mtu ambaye ukiwa Tanzania unaichukulia poa, yani maisha si ndo haya haya.
Okay.
Lakini kumbe nje ya dunia sasa kuna watu ambao wana value wewe pale ambapo upo, ambapo wewe unapachukulia poa. Kuna watu wengine ambao wanasema da, natamani nifike kule ambako asili yangu mimi ipo.
Definitely.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.